Ndugu washiriki, pamoja na taaluma hii kuwa na umuhimu wa kipekee, kubeba dhima kubwa kwenye maendeleo ya taifa letu, bado tunaendelea kusikia kutoka kwenye vinywa vyenu wenyewe kwamba tasnia hii inakumbwa na changamoto kubwa ya tatizo la rushwa. Taarifa za mwaka za Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali na ripoti za Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma za mwaka 2017-18 zimeonyesha kuwa kuna changamoto za ununuzi usiozingatia sheria na kanuni za ununuzi wa umma, huku sisi tukiwepo kwenye ofisi zetu. Haya yote yanapelekea kununua bidhaa ambazo ni hafifu na zilizo chini ya kiwango, kuwa na ununuzi hewa wa huduma na bidhaa, kuwa na bei ambazo haziakisi bidhaa na huduma zinazonunuliwa, kuwepo kwa mikataba hewa na matendo mengi yanayoashiria vitendo vya rushwa. Udhaifu huu unaletwa na baadhi yetu tuliomo kwenye ukumbi huu, kwa sababu sisi ndio wenye dhima ya 80% ya bajeti ya serikali yetu. Na yanaletwa sio kwamba hawana utaalamu. Changamoto tunazozipata ni kwa sababu tu ya kutozingatia maadili ya taaluma yetu ya ununuzi na ugavi kwa maslahi binafsi kabisa. Ndugu Kaimu Mkurugenzi Mtendaji wa Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi, katika taarifa ya Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma kwa mwaka wa fedha 2018-2019 inaonyesha kuwa mikataba 12 kutoka taasisi 9 za umma yenye thamani ya shilingi bilioni 25.8 ina viashiria vya rushwa kwa kuwa utaratibu wa ununuzi kwa mikataba hiyo haukufuatwa. Hizi ni fedha nyingi sana za umma. Na taarifa ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali imeonyesha taratibu za ununuzi zinakiukwa bila sababu zozote za msingi. Ni maamuzi tu ya sisi wataalamu tulioko kwenye ukumbi huu. Taarifa hiyo inaonyesha kuwa ununuzi wa jumla ya shilingi bilioni 16.6 haukuwa kwenye bajeti wala mpango wa ununuzi ulioidhinishwa na taasisi hizo. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 24.85 zimetumika kulipia mikataba ambayo haikuwa na hati ya utekelezaji. Ndani ya taasisi hiyo wapo wataalamu wa ununuzi na ugavi. Vifaa vya store vyenye jumla ya shilingi bilioni 1.57 vimetumika bila uthibitisho wowote. Kwenye taasisi hizo tupo sisi wataalamu wa ununuzi na ugavi. Ununuzi wa shilingi bilioni 3.94 umefanyika bila kushindanisha wazabuni. Wapi tunapata mamlaka haya? Bidhaa na huduma za jumla ya shilingi bilioni 9 zimenunuliwa bila kuidhinishwa na bodi ya wazabuni. Sisi wataalamu wa ununuzi wa umma tuko kwenye taasisi hizo. Upungufu kama huu wa wazi kabisa ambao hauna sababu za msingi unakwamisha jitihada za serikali yetu, unakwamisha dhamira njema ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kuwatumikia Watanzania kwa moyo wake wote. Tunamkwamisha. Hatuwezi kufikia Tanzania ya nchi ya uchumi wa kipato cha kati Kwa kuwa thamani halisi ya fedha za umma haiwezi kupatikana kamwe kwa tabia na manunuzi kama haya. Maswali ya msingi ya kujiuliza kwenye mkutano huu wa mwisho wa mwaka mnapokutana wataalamu wa ununuzi na ugavi ni pamoja na haya yafuatayo. Kwa nini haya yanatokea kwenye taasisi ambazo zina wataalamu na sio wataalamu tu, wataalamu waliosajiliwa na bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi? Haya yanatokea. Kwa nini yanatokea na wataalamu hao bado wako kwenye ofisi hizo? Wataalamu hao bado wana vyeti vya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Wapi tunakwama? Nini kifanyike? Mkutano huu utoke na maazimio na mtueleze kama wizara tunayowasimamia nini tufanye ili kuondokana na tabia za aina hii. Swali la pili, kama wataalamu wa ununuzi na ugavi tunaokutana kila mwaka kujadili changamoto na fursa zilizopo kwenye tasnia yetu, tuwaambie Watanzania maumivu haya kwao wataendelea nayo hadi lini? Moja ya maazimio ambayo mmeahidi kutuletea kamishna pamoja na kaimu mtendaji mkuu, tuwaambie Watanzania maumivu haya ya maksudi kabisa wataendelea kuumia nayo hadi lini? Tulipeana maelekezo hapa, mmeanza kuchukua hatua, lakini sio kwa spidi iliyotakiwa. Unatakiwa uchukue hatua zaidi. Mwanafilosofia wa manunuzi mmoja aliwahi kusema, na naomba niwaambie, alisema, the best way to eliminate corruption in procurement and supply chain is to make sure that you don't punish the people at the bottom, but you punish people at the top. Tushughulike na wale wakubwa wanaotukwamisha. Bodi ya ununuzi wa umma mnayo mamlaka hiyo, na kama hiyo mamlaka huna, tuleteeni mapendekezo ya kurekebisha sheria iliyounda mamlaka yako ili tukupatie meno na uwasaidie Watanzania kuondokana na machungu haya wanayoyapata kwenye bajeti yao zaidi ya 80%. Tusishughulike na watumishi wadogo wanaonewa, tushughulike na wanaowapa maelekezo ya kufanya haya yanayotajwa na taasisi zetu za ukaguzi, ili tuilinde tasnia yetu, ili tuiheshimishe tasnia ya ununuzi na ugavi. Lazima tuchukue hatua kwa pamoja. Na napenda kutumia nafasi hii kuwaelekeza waajiri wote kutoa ushirikiano kwa bodi zote za kitaaluma, hususan linapotokea suala la usimamizi wa maadili kwa wataalamu waliosajiliwa na bodi husika, kwa kuwa hakuna ufanisi bila maadili na weledi.
Bodi imeendelea kusimamia maadili ya wataalamu wa ununuzi na ugavi, ambapo kama alivyozungumza mkurugenzi mtendaji, wakuu wa vitengo kadhaa vya ununuzi wamechukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni za maadili za bodi, ikiwemo kuondolewa katika nafasi zao. Pia kama alivyoeleza kaimu mkurugenzi mtendaji wa bodi, PSPTB imewapeleka mahakamani wafanyakazi 89 ambao waligundulika wakifanya kazi za ununuzi na ugavi bila ya kuwa na sifa za kitaaluma kwa mujibu wa sheria ya bodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na juhudi na mwelekeo wa bodi katika kusimamia taaluma ya ununuzi na ugavi, tunaiomba wizara iendelee kuiunga mkono bodi hii kwa kutoa ushirikiano Kila itakapohitajika. Kwa kufanya hivyo, ninaamini mchango wa taaluma hii katika maendeleo ya taifa letu utaongezeka zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba pia kutoa wito kwa waajiri waongeze wigo mafunzo kwa wataalamu wao wa ununuzi na ugavi, kwani taaluma hii inabadilika na ujuzi mpya unahitajika kila wakati. Wataalamu wenye weledi na maadili ndio watakaosaidia katika kuleta ufanisi zaidi na hivyo kuwaletea maendeleo wa Tanzania.